Habari za mchana. Kama mnavyofahamu, tuna jambo siku ya Jumapili kule Nigeria, mechi ya marejeano mzunguko wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika. Tunakwenda kwenye mechi ambayo kwa vyovyote vile itakuwa ngumu. Mechi za away kwenye ligi ya mabingwa always huwa ni ngumu, na hicho au hilo jambo tunalitarajia, wala hatwendi kwa maana akili yetu kwamba tunakwenda katika mechi nyepesi, na tunajua ugenini kuna visa na mikasa mingi. Kisaikolojia Yanga tumejipanga na tumejiandaa na hilo, na ndio maana tulituma timu imara ya Advance Party ikiongozwa na CEO wetu Senzo. Wametangulia kule tokea Jumatatu wakifanya maandalizi yote kabla ya sisi kufika na kabla ya mechi yenyewe. No retreat, no surrender. Hii ni Yanga. Tuliwahi kufanya hivyo na Waswana kwenye ligi ya mabingwa mwaka juzi, walitufunga hapa, tukenda kupindua meza Gaborone. Uwezo huo, nia hiyo na sababu ya kufanya hivyo kwa ajili ya klabu hii na kwa ajili ya nchi hii yapo na inawezekana. Ukitaka kuamini namna gani Yanga imejipanga, tunaondoka leo na msafara wa watu 60 wakiwemo wachezaji 22 na benchi la ufundi watu 10. Miongoni mwa watu 60 kuna viongozi na washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaungana na sisi kwenda kusupport klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tuondoka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania saa 2 usiku. Tutafika kule kwenye mji tutakaochezea mechi majira ya saa 5 usiku. Ni mwendo wa masaa karibu 5, ni direct flight, lakini kwa sababu ya muda kupishana wa masaa baina yetu na Nigeria utaona kama masaa 3 hivi, lakini ile muda wa angani ni almost masaa 5 hivi. Ndege ya Airbus, ndege kubwa ambayo inakwenda direct toka Dar es Salaam mpaka mji gani unaitwa Port Harcourt. Masaa 5 itakuwa angani bila kujaza mafuta kokote. Ndege kubwa sana. Twendi mahali baadaye tukatua Lindi, si tukatua na Chingwea, chudu Port Harcourt, Nigeria. Watu 60. Ndege ile itatusubiri. Sio kwamba inatuacha afu inageuza, inatusubiri. Jumapili tukimaliza mechi tu usiku saa 2 tunanyanyua kurudi Dar es Salaam. Haijapata klabu yoyote kufanya hivyo huko nyuma. Kwa ndege kubwa ya shirika la ndege la ATC, juzi niliandika mahali, haijapata. Sisi ndo wa kwanza. Leo nimesikia kuna wenzetu nao wamekwenda ATC. Sisi tunao makubaliano ya kimsingi na hawa ATC muda mrefu. Tumeanza, sio kwamba jambo la leo hili. Ndio maana tumechukua mnyama mkubwa tunaruka naye leo. Airbus, narudia jamani, sio Foka, Airbus. Hii ikae kidogo vizuri kwenye ubongo wa watu. Sio ndege ya kitotototo, ni Airbus. Naomba irejewe ili iingie. Maana wengine hawajui tofauti ya Airbus na ndege nyingine. Kwa hiyo tuondoka leo. Tumezungumza na staff wa bench wakiongozwa na Professor Nabil. Wanajua matarajio ya wanayanga. Wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Hatwendi kuuza sura.
Hatwendi kinyonge wala hatutawadharau wageni wetu. Tunajua walitufunga hapa Dar es Salaam, lakini lazima twende kama Yanga, twende kupigana vita dakika 90 uwanjani ya jasho jingi ili tuweze kufuzu. Narejea na kurudia, nafasi ya kufanya hivyo kwa namna ambavyo mechi ilivyochezwa hapa. Unajua ukiangalia mpira unaangalia statistics ambazo amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Statistics za mechi zilikuwa side yetu. Kwa nini? Na statistics za kwanza kujua ubora wa timu ni namna walivyo create chances. Tumetengeneza nafasi ngapi? Lakini ndo mpira ulivyo, wakati mwingine unakuwa na ukatili mkubwa, mnaweza mkatengeneza nafasi msiweze kuscore. Inshallah tutaweza kuscore away. Why not? Nilisema hapa tumefanya hivyo huko nyuma na tunao uwezo wa kufanya hivyo hivi sasa. Kubwa ni dua na sala za wanayanga na Watanzania wanaoitakia mema nchi yao. Lazima ushindi wowote ule lazima ukokotwe na dua. Bila kumwomba Mwenyezi Mungu, hata mjiandae vipi, hata mfanye vipi, kama hamuombi Mungu haliwi. Yeye ndio anaamua na huamua kutokana na maombi kwa mujibu wa maelezo yake. Kuna kitu kinaitwa kudra, mipango ya Mungu, kwamba nikitoka hapa Haji nigongwe na gari, lakini wanasema unapotoka nyumbani Mungu ni nusuru na ajali za barabarani, basi ile kudra inazuiwa na ile dua. Kudra inazuiwa na kitu kimoja tu, kudra ya Mungu inazuiwa na dua tu. Basi kama imeandikwa sisi tutolewe, kama kudra imeandikwa hivyo, dua zinaweza zikaiondoa ile kudra. Kwa hiyo naomba wanayanga na Watanzania watuombee tuweze kushinda na kufuzu kwa raundi inayofuata. Wachezaji pekee ambao hawataenda ni 6 kati ya 28 ambao tumewasajili. Kuna watatu wana majeraha, David Bryson, Mapinduzi Balama na Mustafa Yasin. Lakini kuna watatu kama mnavyofahamu CAF hawajawaidhinisha, kina Aucho, Juma Shabani na Mayele. Hawa bado klabu inaendelea kufanya mawasiliano na FIFA. Inshallah kama tutafuzu kwa next round, labda wanaweza wakatumika kwenye round inayofuata. Na nataka niwabonyeze ili mkae vizuri. Hawa walizuiwa kwa mashindano ya CAF nyumbani tarehe 25 wapo. Maana wengine hawaielewi vizuri. Juma Shabani na wenzie wapo tarehe 25 inshallah. Nataka muiweke akilini watu hii. Msidhani kwamba hawa huko hawajacheza, hapana, wapo. Asanteni, tunawahi Ijumaa leo kuswali. Kama kuna maswali, sidhani Bumbuli leo Ijumaa, Sheikh, sio siku ya maswali.
Jamani, tunawashukuru sana. Mpaka hapa tumalize. Mimi nawashukuru sana viongozi, Engineer Hersi, Kaimu CEO Haji na Bwana Haji na Haji wawili, Haji Mfikirwa na Haji Sunday Manara, lakini pia kiongozi wetu Elias Gumbo, huyu ndio mkuu wetu wa msafara ambaye kwa upande wa Yanga ndio mkuu wa msafara huyu ambaye tunakwenda naye kule.
Kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo naye yupo hapa, unaona tuko tayari kwa ajili ya safari. Kutoka hapa tunaomba tukajiandae. Kwa hiyo maswali mbaki nayo, tunawakaribisha saa 12 pale airport. Tutawapa tunaacha nini na tunaondokaje. Saa 12 tutakuwa airport kwa ajili ya check-in na saa 2 Airbus. Nasisitiza bwana, Airbus itaondoka kwenda na
Mabibi na mabwana, naitwa ladies and gentlemen. Asanteni jamani.
Shukrani sana Hassan Bumbuli na leo.